Sasa unasahau kila kitu, unasahau shida zote. Ni mpira mkubwa, ni mpira wa sayari nyingine kweli kweli. Tumekuja, tumecheza, tumepata ushindi, na jambo la kutia moyo na faraja ni kwamba tumefanya maboresho kwenye kikosi chetu, hasa dirisha dogo. Tumeondoa wachezaji takriban watano kama sio sita saba, tumeleta wachezaji wengine kwa idadi hiyo, na wapo watu ambao walionyesha kuwa na mashaka kwamba dirisha dogo unabomoa timu karibia nusu, alafu unategemea utafanya kitu gani? Kwa sisi viongozi wafanya maamuzi kuchukua riski kubwa kama ile ya kufanya mabadiliko makubwa kama yale, alafu yale mabadiliko ambayo tumeyafanya yamekuja kuzaa matunda kwa 100%, inaonyesha ni kwa namna gani tulifanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kweli kweli. Tumeona ingizo la Dickson Kibabage, namna ambavyo amechagiza upande wa kushoto tangu amejiunga nasi amekuwa na msimu bora kweli kweli. Lakini tumeona vile vile Anicet Oura akifanya kazi kubwa, akihama kushoto akihama kulia, yani anafanya kazi isiyomithilika. Lakini tunamuona Libasse Gueye mechi yake ya pili ya ligi kuu ya NBC anafunga magoli mawili tena magoli ya mbali, anapiga mbali kweli kweli, na kama haitoshi kila mechi anakuwa ni man of the match. Kwa hiyo unaweza kuona mwamba wa Lusaka, wapo watu walikuwa na mashaka mengi, lakini tunamuona mwamba wa Lusaka kazi kubwa ambayo anaifanya, anacheza, anafundisha, anaelekeza na anasaidia timu kwa ujumla. Lakini tumeona Ino Josephine Loemba, hamjawahi kumuona live Ino Loemba, ndugu zangu waandishi wa habari. Leo ameingia dakika ya 70, lakini umeona matusi ambayo ameyafanya, anachukua moja na achia. Yani kusema kweli sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa sana kuona timu yetu inaimarika, na timu yetu inazidi kuboreka, na timu yetu inazidi kuwa imara, na tunapata ushindi kwenye mechi kama hizi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu.
Umesema unasahau matatizo ukiangalia Simba, yawezekana hata ninyi mmesahaulishwa yale yaliyotokea ligi ya mabingwa Afrika
Tumeshasahau kama hatujafuzu robo finali. Tumeshasahau, yani sio shida zetu tena. Tumeshakubali, yes, mwaka huu hatukuwa vizuri, na tumesema ama niliwahi kusema kwamba laiti ligi ya mabingwa ingeanza hivi sasa, Simba Sports Club sio tu angeenda robo finali, lakini tungeshinda mechi zetu zote sita, yaani tungeondoka na alama 18 kwa Simba hii hapa hivi kwenye kundi hili hili.
kwenye kundi hili.
Tukianza upya hivi sasa tungeondoka na alama 18, tungemfunga kila mtu nyumbani kwake na tungemfunga kila mtu Benjamin Mkapa. Simba hii ambayo imeimarika hivi sasa. Bahati mbaya ndo hivyo, tumechelewa kufanya haya mabadiliko. Wakati mwingine ni lazima uanguke ili ujifunze. Mwaka huu kwetu umekuwa ni mwaka wa kuanguka, tunajifunza na hatuumii, kwa sababu timu tuliyokuwa nayo hivi sasa inatupa matumaini ya kwamba msimu unaokuja, na kimsingi sisi tumeshaanza maandalizi ya Champions League kwa msimu unaokuja.
Umeanza maandalizi?
Tumeanza maandalizi ya Champions League kwa msimu unaokuja.
Na target katika maandalizi hayo ni target gani kwa msimu unaokuja?
Na malengo tutaambia, lakini tayari maandalizi tumeshaanza.
Ni kwa mapema sana.
Ya mapema sana. Sisi ni timu kubwa. Ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Hapa ninapozungumza nanyi, mimi sinaangaliaga AFCON kwa mfano. Mfano AFCON inaanza alafu giant kama Senegal inatolewa, si lazima usikitike. Yeah!
Na hiyo haitazuia kuonekana kwa.
Simba Afrika nzima imeumia. Afrika nzima inalia machozi ya kujaza bahari 5 za Afrika kwa Simba kutolewa hatua ya makundi. Sasa hatuwezi kuliacha hivi, ndio maana tumeshaanza maandalizi mapema ya Champions League ya msimu ujao ili twende tukarejeshe heshima yetu na twende tukafanye vizuri. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kujifunza, ni mwaka wetu wa kukosea, ni mwaka wetu wa kujirekebisha kutokana na makosa tuliyofanya. Msimu unaokuja twende tukawe bora zaidi.
Ahmed, gari ikiwa inatembea ukiwasha taa nyekundu inamaanisha pisha mbele, kushakuwa kubaya. Inawezekana na hii ni taa nyekundu Simba mmewasha kwenye ligi.
Yeah, exactly. Kwenye ligi huku ndiko ambako tumewekeza nguvu zetu kubwa. Hatuna kingine cha kupigania zaidi ya mashindano mawili ambayo yako mbele yetu na moja ambalo litakuja mwezi wa 4 kwa maana ya nini ile muungano.
Lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni ligi kuu ya NBC. Tumeinvest nguvu kubwa sana kwenye ligi hiyo, na ndio maana unaona kwenye kila mechi tunafanya balaa kubwa, na hatutaki kupoteza hata mchezo mmoja kuanzia hivi sasa, sababu timu tuliyokuwa nayo ni timu kubwa kwa maana ya wachezaji mmoja mmoja. Wachezaji hawa wana level kubwa kweli kweli. Sasa wachezaji wa level hiyo hawatakiwi kupoteza mechi katika ligi ya ndani, itokee bahati mbaya, lakini mipango yetu sisi uongozi ni kutopoteza mchezo hata moja. Leo tumecheza mchezo wetu wa 8, tumebakiwa na michezo 22. Malengo yetu ni kushinda michezo yote 22
Hata wa machi moja,
kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo malengo yetu.
hata wa machi moja.
Michezo yote 22 tunataka kushinda katika ligi kuu ya NBC.
Ahmed, tumeona leo kwenye lineup mlinda mlango namba 1 alikuwa ni Fenabel, lakini pia Alexander. Tujamuona Kasali na kabisa kwenye
Kasali anapumzika.
dabi.
Hii ni Simba ya asali na maziwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni Simba ambayo yoyote anaweza akapata nafasi akacheza. Kasali amecheza mechi kadhaa hapo nyuma, amepumzika. Abel amechukua dimba lake hii leo, ameondoka na clean sheet. Yani tuna uwezo, yani Simba hivi sasa kama buffet. Sijui umeelewa eh? Ehe, unachagua tu uondoke na uondoke na sahani gani pale. Lakini Simba sasa imekamilika, Simba sasa ni bora. Usishangae mechi inayokuja asidake Tanja, asidake Abel Hussein, akadaka Alexander. Simba hiyo kaka.
Hilo ndio limekufanya uombe kama kuna uwezekano sheria zibadilishwe mara baada ya kipindi cha kwanza.
Ya hata dakika 90 zenyewe pia ni chache, hatuenjoy vya kutosha. Anicet Oura anahitaji apate walau dakika 280 kukufurahisha peke yake. Sasa ukiangalia, nakwambia ukiangalia dakika 90 hauenjoy vya kutosha, you need more time. Sasa tena kuna mapumziko, yani una enjoy kidogo dakika 45 mapumziko, tunakuwa hatupati yani ile kiu yetu wana Simba haikatiki. Kimsingi ni kwamba mimi ni washukuru wana Simba wote ambao walikuwa nasi kwenye kipindi cha mpito, kile kipindi kigumu, kipindi ambacho unakwenda uwanjani haujui kitu gani kitatokea. Wamevumilia na hatimaye sasa Simba imerejea kwenye ubora wake. Sasa ni Simba ambayo tunakwenda uwanjani ukiwa na uhakika wa kupata ushindi kwa 100%, labda kwa mapenzi yake ya Mwenyezi Mungu iwe tofauti.
Mechi inayofuata Jumamosi, watu wanaona Simba ni kama imeisha maaliza na pengine hakutakuwa na chochote kipya.
Mechi ya Jumamosi kwanza ni mechi muhimu sana kwetu. Bado tunaendelea kupigania heshima ya mnyama na tunafahamu ya kwamba msimu huu kwenye ligi ya mabingwa hatujashinda hata mchezo mmoja nyumbani Benjamin Mkapa. Twendeni tukashinde mchezo huu. Niwaambie kitu kimoja wana Simba, wala wasiangalie impact ya mchezo wenyewe kwamba hata tukishinda hatuendi popote, hata tukifungwa hatuendi. Tusiangalie hiyo. Sisi tumeshakubali ya kwamba mwaka huu tumeanguka. Sasa tuendelee kusimama bega kwa bega na timu yetu. Kwanza twende tukaweke heshima ya Simba yetu Benjamin Mkapa, hilo la kwanza. Lakini la pili, twende tukaendelee kutengeneza morali na winning confidence ya wachezaji wetu. Bado tuna mechi 22 mbele huku.